Watu wa Tanzania, huyo hapo ni Diamond. Angalia vile anawaringia ati ako na pesa mingi. Amepewa pesa na Mama Samia Suluhu baada ya kumfanyia campaign. Unaona vile Diamond anaringa? So watu wa Tanzania, angalieni mwenye mnamsaidia, kwa sababu bila nyinyi Diamond angekuwa hapo penye yuko sahihi. Ni nyinyi ndio mlimsaidia kwa mtandao. Yeah. So Diamond sahii anawaringia, akasupport serikali, akawatusi, akawaambia nendeni mfanye kazi, ati sio kila siku watu wanapinga serikali, kila siku watu wanapinga serikali. Kama serikali ni mbaya, serikali inafanya mabaya, lazima serikali ikosolewe, lazima. Na kama serikali, ukiona ile serikali haitaki kukosolewa, ujue ya kwamba hiyo serikali ni ya dikteta. Eh? Dikteta ni huyo huyo mama dikteta, president dikteta. Ukiona nchi yoyote president hataki akosolewe, ujue huyo president dikteta, alafu anafanya vitu zingine ovyo ovyo chini ya maji, anafanya vitu zingine ovyo ovyo. So yale yote yalitokea, Diamond alikuwa anaona mwenyewe na macho, yalikuwa mabaya. Mama Samia alikuwa anafanya mabaya, eh? Mambo ya kuteka watu, mambo ya kushika watu bila hatia, mambo ya kuua watu, eh? Hayo ni mambo mabaya sana, kinyume cha sheria, haijakuwa supported na sheria, kikatiba ni mbaya kabisa. Lakini huyo Diamond ana support Mama Samia Suluhu. Kama we ni msanii, kaa kando na politics, kaa kando na mambo ya siasa, utapoteza mambo makubwa sana, utapoteza vitu zako. Kaa kando na siasa. Wasanii wa Tanzania, kaeni kando na siasa. Unaona wasanii wa Kenya hawako kwa siasa na hawataki waonekane na wanasiasa. Kama mtu anataka atolewe nyimbo, atolewe wimbo, huyo mtu ndiye ataita yule msanii, kama yeye ni mwanasiasa, alipe yule msanii, wamalizane, aende amfanyie mambo, mambo itumwe kwa mtandao, mambo imeisha. Lakini kuonekana zi. So mi naomba wasanii wa Tanzania, mmeona vile Tanzania ilikuwa, wacheni kutake side kwa politics. Asanteni sana.